Changamoto tu kwa serikali kuhakikisha kwamba wameajiriwa. Hamwezi kuamini sasa hivi tunapoongea hivi kuna madaktari zaidi ya 3,000 hawajapata ajira nchi hii sasa hivi tunapoongea hivi. Lakini serikali itakapoongeza uwezo wake wa kuajiri, tutawaona madaktari hata kwenye dispensary zetu za vijijini.
Huyu ni Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padri Dr. Charles Kitima, miongoni mwa wageni wa heshima katika kongamano la siku mbili la kisayansi kwa ajili ya kutafakari nyanja ya utafiti wa masuala ya afya kwa miaka 20 tangu kuanzishwa kwa Chuo Kikuu cha Katoliki cha Sayansi za Afya CUHAS Bugando jijini Mwanza. News Update Media imepata fursa ya kuzungumza naye juu ya kongamano hilo na kufunguka mengi, ikiwemo kuipongeza serikali jitihada za uwekezaji wa miundombinu wa majengo ya sekta ya afya. Itakumbukwa serikali ya awamu ya sita iliyo chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea na harakati za ujenzi wa miundombinu ikiwemo uwekezaji wa majengo na vifaa tiba katika maeneo mbalimbali nchini, ikiwa ni ishara ya kuboresha sekta ya afya kufikia adhma husika. Lakini Padri Kitima ametumia fursa hiyo kuiomba serikali kuongeza jitihada za kuajiri wataalamu wa kutosha na madaktari watakaosaidia kutoa huduma za afya kwa wananchi hususan vijijini, mahala penye miundombinu hiyo.
Mimi ni Padri Charles Kitima, katibu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kama Baraza la Maaskofu ambao ni wamiliki wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Sayansi za Afya cha Bugando, tunapofikia miaka 20 tunakumbuka jitihada nzuri zilizofanywa na kanisa pamoja na kuelekezwa na serikali na kusaidia kuhakikisha kwamba chuo hiki kinaanza vizuri na kinatoa matunda mazuri. Kama kanisa tunajivunia kwamba sasa hivi tuna uhakika kila mwaka tunapata madaktari zaidi ya 200 ambao ni mchango mkubwa sana kwa jamii. Na tangu mwaka 2003 mpaka 2023 tunapotimiza miaka 20 ya chuo, tunaona chuo kimekuwa kikikua, kikiendelea, na sasa hivi kinatoa hata madaktari bingwa ambao wanasomea ndani ya nchi, na hivi tunapunguza ule uhaba wa watu kuwa na madaktari bingwa katika mahospitali yetu wanaoenda sehemu mbalimbali za nchi. Tunachopenda kujivunia zaidi ni kwamba chuo cha CUHAS, chuo kikuu cha Bugando cha udaktari cha Kanisa Katoliki, kimekuwa kati ya vyuo vikuu bora vya afya Tanzania. Unaviona unapoviongelea, unaviona viko kati ya vile vikuu vizuri vya juu. Na sasa hivi wamekuja na ubobezi mkubwa katika utafiti. Unajua, katika kupambana na magonjwa lazima chuo kikuu kiongeze utafiti, sio tu kumpa mgonjwa madawa, lakini pia na kutafiti ili kuja na tiba nzuri zaidi na kuja na ufumbuzi wa matatizo mbalimbali ya afya. Na sasa hivi ubobezi wao katika fani ya utafiti iko juu vizuri mno, na hii inatupa matumaini kwamba ushirikiano uliopo kati ya wanasayansi wa mataifa mengine na vyuo vikuu vingine unaifanya vile vile CUHAS iende juu zaidi. Tunachokishangilia kingine kwa kwetu, kwa kweli, kanda ya Ziwa tumeanzisha, CUHAS imeanzisha mtindo wa kupeleka wanafunzi wake kufanya mazoezi ya kutibu katika hospitali ya Sengerema na nyingine Shinyanga. Hizi zote zimekuwa ni mchango pekee ambao huwezi kukuta kwenye vyuo vingine. Wanafunzi kawaida walikuwa wanafundishwa juu ya tiba hapo hapo Bugando, lakini baadaye wamepeleka huko Geita, Sengerema na huko kwingine Shinyanga. Haya ni matunda mazuri ya mafanikio ya chuo hiki katika miaka 20. Tanzania inajivunia sasa hivi kuwa na madaktari wengi kama mnavyofahamu. Ni changamoto tu kwa serikali kuhakikisha kwamba wameajiriwa. Hamwezi kuamini sasa hivi tunapoongea hivi kuna madaktari zaidi ya 3,000 hawajapata ajira nchi hii sasa hivi tunapoongea hivi. Lakini serikali itakapoongeza uwezo wake wa kuajiri, tutawaona madaktari hata kwenye dispensary zetu za vijijini. Serikali imejenga dispensary na imejenga vituo vya afya mpaka kule vijijini. Sasa hivi ni kuweka nguvu ya pili kuhakikisha kwamba kwa sababu tuna miundombinu tuwachukue madaktari sasa waende kule, kwa sababu asilimia zaidi ya 67 ya Watanzania wako vijijini.
Na magonjwa yako waliko watu, na waliko watu wengi wako wapi? Vijijini. Kwa hiyo madaktari wanapaswa kuwa karibu na watu, madaktari wanapaswa kuishi waliko watu wengi. Lakini sasa hivi unaona madaktari wengi wamerundikana kwenye miji, na serikali ikiwezesha ajira ya uhakika, ikatoa kipaumbele ajira namba moja iingie kwenye madaktari. Na hii tunaona inawezekana, ni utashi tu wa kiserikali. Nchi zenye vita ajira kubwa ziko kwa ajili ya kuajiri wanajeshi. Tanzania tuna amani, tuna utulivu, ajira ziende wapi? Kwenye afya za watu, raia wawe na afya nzuri, na hayo ndio maendeleo mazuri.
Hapa imeelezwa pia undani wa kongamano la kisayansi la utafiti.
Steven Mshana ni profesa wa vimelea vya magonjwa na vile vile ni naibu makamu mkuu wa chuo cha Kikatoliki kwa upande wa fedha, mipango na utawala. Nadhani chuo kikuu chochote kina kazi muhimu tatu kubwa. Kina kazi ya kufundisha, kufanya utafiti na kwenda kuisaidia jamii. Kwa hiyo katika misheni yetu mojawapo tulionayo ni kufanya utafiti. Na ukifanya utafiti ili tu advance, tunaita kuendeleza hii elimu na knowledge. Kwa hiyo tuko hapa leo katika siku mbili hizi ili kuielezea jamii kwamba sisi katika miaka 20 tumefanya nini katika eneo la utafiti, tumefanya tafiti zipi na tafiti hizi zimeisaidiaje jamii, hasa hasa katika kubadilisha na kutengeneza miongozo ili kuweza kutoa matibabu sahihi ambayo yanaendana na kipindi cha sasa. Hiyo ndio sababu kubwa ya kwa nini tuko hapa, ni kwa ajili ya kuieleza jamii tafiti tulizozifanya katika miaka 20 iliyopita na jinsi gani hizo tafiti zimeweza kubadilisha miongozo mbalimbali au kuboresha matibabu ili kufanya matibabu yawe bora zaidi. Hiyo ndio.
Chuo Kikuu cha CUHAS kinafanya utafiti, zinafanya tafiti mbalimbali nyingi, na hizi tafiti zinaboresha swala zima la huduma ya afya kinchi. Kuna miongozo mingi ambayo inatengenezwa kwa ajili ya kusimamia swala zima la afya katika nchi. Tafiti, matokeo ya tafiti hizi ambazo sasa kimsingi tafiti hizi leo zinawasilishwa hapa, watu wataziona, watasikiliza. Hizi tafiti zinaenda kutumiwa na serikali katika kutengeneza miongozo ambayo inatusaidia sana katika matibabu kwa wananchi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunapoadhimisha miaka 20 ya Chuo Kikuu cha CUHAS, kwa kweli ni ishara kubwa, na niseme kwamba Chuo Kikuu cha CUHAS ni chuo cha kanisa Katoliki. Kwa hiyo mchango mkubwa wa kanisa katika huduma za afya ni mkubwa sana, na kama nilivyosema hapo awali kwamba madaktari, wataalamu wengi wa afya wametoka hapa, kwa hiyo wametoa mchango mkubwa sana katika kuboresha huduma za afya. Ni kweli juzi hapa tunaipongeza kwanza serikali, nampongeza Mheshimiwa Waziri wa Afya pamoja na timu yake, lakini pia naipongeza pia bunge kwa ujumla kwa kupitisha mswada wa bima ya afya kwa wote. Nini maana yake hii? Hawa wataalamu ambao wanatoka chuo kikuu wataweza kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi, kwa sababu bima ya afya ndio mkombozi wa matibabu.
Sisi kama taasisi ya elimu ya juu, mbali na kufundisha pia tumekuwa tukifanya tafiti mbalimbali kwenye magonjwa mbalimbali ambayo yanazunguka jamii yetu ya kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla. Katika upande wa chanjo tumejikita zaidi kwenye magonjwa ya kuambukiza kama vile ugonjwa wa rubela, measles, hepatitis B, magonjwa ya kuhara, rotavirus na adenovirus. Na katika kipindi cha miaka 20 tumekuwa tukifanya tafiti hizi katika nyakati tofauti tofauti, na matokeo ya tafiti hizi yameweza kuchapishwa katika majarida mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Lakini matokeo haya pia yametumika kuchangia katika kuboresha miongozo iliyokuwepo na kuanzisha mingine ambayo labda ilikuwa haipo. Lakini pia tafiti hizi zimeweza kusaidia kuevaluate program mbalimbali za chanjo baada ya kuanzishwa na serikali. Kwa mfano, tukija upande wa rubela, rubela ni ugonjwa ambao upo common sana, unaambukizwa na rubela virus ambao unasababisha kama mama mjamzito akipata maambukizi kipindi cha miezi 3 ya mwanzo ya ujauzito, ana hatari kubwa ya kuzaa mtoto mwenye ulemavu wa aina mbalimbali, hasa magonjwa ya moyo, macho na usikivu.
Kwa hiyo na ugonjwa huu upo sana katika kanda yetu na Tanzania kwa ujumla kutokana na majibu ya tafiti zetu. Kwa hiyo tulianza kufanya tafiti za rubela mnamo mwaka 2014. Tumeweza kuchapisha machapisho yapatayo 17 na taarifa zake kwa kushirikiana na kitengo cha tafiti cha taifa NIMR pamoja na Wizara ya Afya zimeweza kutengeneza sera ambayo imepelekea serikali kuanzisha chanjo ya rubela mnamo mwaka 2015. Kwa sasa hivi bado tunaendelea na kukusanya taarifa mbalimbali na tumefanya pia tafiti hivi karibuni kwa kutumia data, surveillance data katika mikoa mbalimbali Tanzania, na tumegundua kwamba chanjo ya rubela imesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza maambukizi, active cases. Kwa hiyo sisi kama watafiti tunaona kwamba ni achievement kubwa kwamba tafiti zetu zimesaidia kuboresha huduma. Tukija upande
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.